Sema amen. Basi Mungu abariki sana waimbaji. Naomba tukae kwenye nafasi zetu. Naomba tukae kwenye nafasi zetu. Leo ni siku ya Alhamisi na Mungu ametupa nafasi tena, ametupa chance. Nafasi kama hizi zinakuwa ni nafasi adimu sana, kwa sababu ni katikati ya wiki, na kama ambavyo tunafahamu katikati ya wiki kuna vitu vingi sana na kuna mambo mengi sana. Kuna kujitafutia riziki, angalau mtu aende kibaruani, lakini unapata nafasi, basi hiyo nafasi inakuwa ya thamani sana, na Mungu akusaidie kupata kile ambacho amekusudia ukipate siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linaitwa kupata unachotaka. Kupata unachotaka. Kila mmoja kuna kitu unataka, ila shida ni namna ya kukipata. Na kupata au kufanyiwa jambo sio dhambi, lakini namna ambavyo unaweza hilo jambo ukalipokea au ukalipata. Ziko njia tofauti, ziko njia mbalimbali za watu kupata. Wengine wanapata kwa pua, wengine wanapata kwa kufanya ulaghai, wengine wanapata kwa kuiba, wengine wanapata kwa kuua, lakini mwisho wa siku amepata. Bwana Yesu asifiwe. Na kila aliyepata hawezi kukuambia amepata pateje. Hayupo mtu ambaye ana uwezo wa kuanika mambo yake yote namna alivyopata kile alichokipata. Na hata kama atajaribu kusema, lakini hawezi kuwa mkweli au mwazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo pamekuwa na mtihani mkubwa sana, kwa sababu kuna wimbi la watu wengi ambao wanatamani kupata, wengine kupata fedha, wengine kupata kiwanja, wengine kupata nyumba, wengine kupata gari, wengine kupata mke, wengine kupata mume, wengine kupata safari, kupata visa, wengine kupata biashara nzuri kubwa. Lakini hii yote ni kupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tujifunze kupata unachotaka. Kupata unachotaka. Kila anayepata hapati tu, lakini kuna namna ambazo zinamfanya apate. Ndiyo maana utaona kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 22, anasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Hiyo ni Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Anasema apataye mke apata kitu chema. Hebu sema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kuna sentensi hapo kama tatu. Kwanza, apataye mke ni sentensi. Apata kibali chema na ajipatia, apata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana. Tumeona kuna mke, kuna kitu chema na kuna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba anayepata biashara anapata kitu chema kutokea kwenye hiyo biashara na anajipatia kibali kwa Mungu. Ndiyo maana mtu anaweza kuwa amepata, lakini alichokipata hakitoi kitu chema ndani yake, lakini pia hakimpi kibali. Hakimpi kibali kwa wanadamu wala hakimpi kibali kwa Mungu, lakini amepata.
Ndio maana kuna watu wana vitu kabisa lakini hawana raha, lakini ugomvi hauishi nyumbani, lakini vita haiishi kwenye familia, lakini amepata. Unajiuliza, huyu si amepata, mbona vita inaendelea? Si wangefurahi kwa sababu amepata, lakini kuna vita inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana iko namna ambayo lazima tujifunze leo tuifahamu, na ni vitu ambavyo vipo katika jamii zetu za kawaida ambazo tunazoishi nazo. Lakini Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Maana yake ndani ya mke kuna kitu chema, ndani ya mume kuna kitu chema. Sasa hilo andiko si tu linahusu anayepata mke, lakini pia hata anayepata kazi. Ndiyo maana ukiajiriwa, namshukuru Mungu nimepata kazi. Nimepata kazi jamani, nimeajiriwa na kazi. Unategemea kwenye ile kazi irahisishe maisha yako, kwa maana kwamba ujipatie kipato ambacho hicho kipato basi utalipa kodi ya nyumba, school fees za watoto, chakula pale nyumbani, uvae na matumizi mengine ya lazima ambayo kama mwanadamu anatakiwa kuwa nayo. Lakini unapopata kazi na haikupi vile, maana yake kazi haina maana. Ndio maana mkuta mtu anasema, kazi yenyewe bwana ni kazi basi. Kazi yenyewe basi ni kazi, hata sio kazi. Tunapoteza tu muda ingalau tusionekane tumekaa nyumbani. Maana yake amepata kazi sawa, lakini hiyo kazi haimpi kitu chema. Na kwa sababu haimpi kitu chema, basi haimpatii kibali. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza kuwa amepata kazi, lakini ule muda wake na Mungu haupo. Muda wake na Mungu haupati. Hana fellowship na Mungu, ila ana kazi. Maana yake hiyo kazi haijampa kibali cha kumwabudu Mungu, haijampa kibali cha kuwa karibu na Mungu. Maana yake hiyo kazi sio kazi sasa, ni mateso, kwa sababu unatamani umwabudu Mungu lakini kazi inakubana. Maana yake haijakupa kibali. Ndio maana unaona apataye mke apata kitu chema na anapata kibali kwa Bwana. Maana yake ni nini alichokuwa analenga mtunga mithali, kwamba unapopata mke, maana yake huyu mke kwanza ndani yake atatoa vitu vyema ambavyo vitakufanya wewe upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nihame hapo. Ili upate, kuna mambo matatu ama zaidi wapaswa kuyafahamu ili upate. Usifurahie tu kupata. Watu wengi huwa wanafurahia tu kupata. Namshukuru Mungu nimepata. Wow, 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 nimepata. Alafu baadaye utamkuta yule yule ambaye alikuwa anasema amepata, anaanza kulalamika, anaanza kushutumu, anaanza kulia. Unamuuliza unalia nini? Jana si ulisema umepata, imekuwaje? Atakwambia yani iseme hata sijawahi kuwaza, hadi sijawahi kutegemea, yani sitegemei kabisa, yani nimekuwa nimekatishwa tamaa sana. Kwa hiyo ili upate kuna vitu vitatu ama zaidi. Inawezekana viko zaidi, lakini mimi navifahamu vitatu ambapo nataka tuvizungumze leo. Vitatu. Inawezekana kuna vya ziada vingine, lakini vikubwa ambao ni foundation, msingi, viko vitatu. Hebu sema amen. Sasa nini unataka katika maisha yako? Lazima kwanza uwe unachokitaka katika maisha yako haya hapa duniani, kwamba hapa duniani wewe unataka nini? Ndiyo maana mtumishi wa Mungu Petro akamwambia Yesu, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Alikuwa anazungumza hapa duniani kwenye maisha haya ya kila siku, nitapata nini? Yesu akamwambia hakuna mtu aliyeacha ndugu, aliyeacha mashamba kwa ajili ya Injili, yani kwa ajili yake, na asipate. Maana yake kila aliyeacha atapata mara 100 hapa duniani, lakini cha ziada atapata uzima wa milele.
Mbinguni. Lakini hapa duniani atapata mara 100. Hebu sema mara 100. Na andiko hili au neno hili haliwahusu tu wale mitume, inatuhusu mpaka na sisi leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hata kama umepata usilizike tu pale ulipopata, pata kingine mpaka vifike mara 100. Maana yake ukihesabu mara 100, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mpaka 10, mpaka 100. Unasema hizi ni 100 hizi nimezipata hapa duniani, maana yake ni andiko limetimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, hapa ulimwenguni kila mtu kuna kitu anataka apate. Kuna wengine wanatamani kuwa na wadhifa mkubwa serikalini, awe kiongozi, ashike hatamu. Ni jambo linawezekana, kwa sababu kile unachotaka ndicho unachopewa. Kuna wengine wanatamani kuwa wafanyabiashara wakubwa hapa duniani. Kuna wengine wanatamani kuwa watumishi wa Mungu wa kimataifa, watumishi wa Mungu wa kimataifa hapa duniani. Na hilo unalolitamani manake ndilo linakuwa ndoto yako. Sasa ndoto huwa haitokei kama huiatamii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana ndoto lakini hawaziatamii ndoto zao. Anakuwa tuna ndoto lakini hauwezi kumuona anaiatamia ndoto yake. Yaani ameitupa kule lakini anasema bana mimi nina ndoto tu, nina ndoto tu. Je, unaiatamia? Je, unafanya vile vitu ambavyo vitapelekea ndoto yako iwe uje uishi siku moja? Au unasema tu nina ndoto na unaona sifa kusema tu kwenye kinywa chako nina ndoto Bwana, mimi ndoto yangu Bwana. Lakini je, unaiatamia? Maana yake unafanya vitu vitakavyoifanya hiyo ndoto yako iishi na uje uishi siku moja. Ina maana kama haufanyi basi haiwezi kuwa. Au inawezekana hujui ni vitu gani watakiwa kufanya ili ndoto yako iwe. Hilo nao pia ni tatizo jingine pia ambalo lazima ujue katika mipango niliyo nayo nini nifanye ili hii mipango yangu ikamilike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna vitu lazima ukubali kupoteza ili upate. Kuna vitu lazima ukubali kupoteza ili upate. Kwa sababu ili upate kuna vingine vitapotea. Kuna vingine vitapotea. Angalia nikupe mifano kadha wa kadha kabla hatujafika kule tunakotaka kwenda. Utaona kwa mfano Yesu. Yesu kabla hajapewa hilo jina la kuwa Yesu, alikuwa anaitwa Neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Hebu sema neno la Mungu. Na maandiko yako wazi tu. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Lakini pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Lakini pia wa Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Yanaongelea kwa habari ya Yesu kabla hatujamuona Yesu katika mwili alikuwa neno la Mungu. Na baadaye akavaa mwili na akaja kwetu akakaa kwetu. Tukaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kabla Yesu hajavaa mwili alikuwa anajulikana kama neno la Mungu. Na alikuwa yuko mbinguni katika enzi yake. Na alikuwa amejaa enzi, amejaa utukufu, amejaa mamlaka. Akalazimika kwa sababu alikuwa anataka apate jina lipitalo kila jina, ambalo hilo jina likitajwa mbinguni, likitajwa duniani, likitajwa kuzimu, hakuna ambaye ana uwezo wa kuwajua hilo jina au mtu ambaye ana uwezo wa kulipika hilo jina. Sasa inakuwaje sasa? Inabidi sasa aiache enzi yake kwa muda. Inabidi auache utukufu wake kwa muda. Akaja kuhaswa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona kwa wale ambao mnaangalia tamthilia. Mara nyingi sana tamthilia za Kinigeria huwa zinakuwa zina mafunzo kwa sababu mara nyingi wanaongelea vitu vya kiroho zaidi. Utaona kuna mtoto wa mfalme anaamua kujishusha Kwenye ngazi ya kuwa prince, princess, anashuka mpaka anakuwa mtu wa kawaida, na utamkuta ameenda kijijini, lakini kuna kitu anataka apate. Anataka apate, labda amefika wakati wa kuoa, anataka kuchumbia, lakini vile alivyo vile na ukuu wake, kila binti atakayemwona atapretend ili tu aweze kuolewa na kijana wa mfalme, ili kwamba aingie kwa jumba la kifalme na yeye awe nani? Siku moja aje awe nani? Malkia. Kwa hiyo kuna wengi watapretend. Sasa huyu kijana anaamua kutoka kwenye ile high class ya maisha na vitu vyote kule nyumbani kwao, anaenda kukaa kwenye mji fulani, anaishi maisha nomo kabisa, ya kawaida kabisa, ambayo mtu huwezi kumzani, na ukimpita na kumpuuza ukasema haya, huyu naye vipi huyu? Na wadada sasa ambao wanataka kuchumbiwa kwa wakati huo sasa, kwa sababu akili zao, unajua kama kuna kitu cha ajabu kwenye maisha ya watu, unapotafuta kitu huwa tayari una picha fulani ambayo umeiweka ndani yako. Hizo huwa zinatupotezaga sana mara nyingi, yaani huwa zinatupigisha chenga. Unakuwa na msimamo wako, unakuwa na picha fulani, nataka mtu wa namna hii, mrefu kidogo, futi awe na futi 7, alafu awe na pua kidogo imechongoka hivi. Wadada wana mambo hayo, sio mchezo. Ukiwakuta wenyewe wanaongea wamekaa hapo, wasema mimi bwana, mimi sio tu ovyo ovyo, yani mimi lazima kabisa, yani kwa sababu lazima nikitembea barabarani watu wajue nimeolewa, nimeolewa. Ndugu yangu, hayo hivyo. Imesema apataye mke apata kitu chema. Je, huyo mwenye futi 7 ana kitu chema? Sio kama unaelewa? Huyo mwenye futi 7 huyo na pua imechongoka kidogo huyo, alafu ana shingo kidogo ndefu hivi, je, ana kitu chema huyo? Hapo hasa ndio mtihani ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huyu kijana, ona jinsi alivyo, amedharaulika, anaonekana na akikutwa anadharaulika, baba toka wewe bwana, toka wewe bwana, toka bwana, usisumbue bwana, mimi wewe sio wa type yangu. Lakini mwenzako anatafuta mwanamke, sio tu mwanamke, bora mwanamke, lakini mwenye vigezo vya kuwa mwanamke, kwa sababu kuna mtu anakuwa mwanamke lakini hana vigezo vya kuwa mwanamke. Kuna mtu anaweza kuwa mwanaume lakini pia hana vigezo vya kuwa mwanaume. Kuwa mwanaume sio kuvaa suruali, kwa sababu hata wanawake wanavaa suruali. Kuwa mwanaume sio kuwa na ndevu hizi, kwa sababu leo hii kuna wanawake pia wana ndevu. Unaelewa hapo sasa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho lazima ukiangalie. Najaribu kuonyesha ulimwengu ulivyo. Unapokuwa mtu wa rohoni, unaangalia mtu wa kufanya naye biashara, usimwangalie kwa sababu ana pesa. Hapana, usimwangalie kwa sababu ana pesa nyingi, kwa hiyo unajua kabisa huyu nikifanya naye biashara, huyu biashara yetu itakuwa. Hapana, anaweza kuwa na pesa lakini hana kile kitu chema ambacho wewe unakihitaji kutoka kwa huyo mtu. Na ndio maana Mungu anaweza kuchukua mtu mkamshangaa, hivi Mungu umemchukua mtu wa namna hii? Ndani yake kuna kitu chema ndicho anachokitaka. Anapambana kote, sio kwa sababu ya nini mnavyosema, unajua hata hajasoma, unajua yani mwenyewe tunataka mpole mpole tu, ona ilivyokuwa mshamba mshamba tu. Mungu haangalii ushamba, anaangalia kitu chema kipo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu sasa yeye ni mtoto wa kwanza wa Mungu na ndiye mrithi, ila akaamua kuacha, akaja kuchumbia duniani. Kama unaelewa eh? Yesu alikuja kuchumbia, ndiyo maana anaitwa Bwana Harusi. Alikuja kuchumbia, alafu baada ya kuwa amechumbia amempata mke, amerudi kwa baba yake. Ndiyo maana parapanda itakapolia anakuja kumchukua mke wake. Ndio maana nakwambia Wanigeria wanapoact wale wananusa vitu vya rohoni. Unamwona huyu kabisa mali huyu kijana baadaye akishampata anarudi kwao. Alafu baadaye wanakuja sasa wazazi wake. Watu wanasema, Ishi, kumbe wewe ni nani? Ni mtoto wa mfalme. Mimi nilikuwa sijui. Mji mzima una taharuki, ulikuwa hujui wapi? Nilikuwa nimevaa namna ya kawaida ili niangalie mtu ambaye ninataka atanifaa. Ndivyo alivyo Yesu. Yesu alivyotoka mbinguni alikuwa ni mtoto wa Mungu wa kwanza na ni mrithi. Akaja duniani akavaa namna ya mtumwa, akaishi maisha ya kimaskini. Kwanza amezaliwa kwenye familia maskini, ameishi maisha maskini. Watu wote wanamjua kabisa ni yule wa nyumba ya tatu maskini, hana lolote, lakini kumbe alikuja kuchumbia. Na alipomaliza process zake, Biblia inasema alipokufa ndipo watu wakatambua alikuwa mwana wa Mungu, lakini too late. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kutengeneza jina. Kwa hiyo ikambidi sasa umri wake na siku zake zote akiwa hapa duniani akamtolea Mungu. Ndio maana utaona kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7. Waebrania sura ya 5 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 10. Utaona anasema hivi, kitabu cha Waebrania ile sura ya 5 mstari wa 7 hadi ule mstari wa 10. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye aweze kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa makosa, kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Lakini ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Lakini alitoa muda wake, alitoa mwili wake, alitoa machozi, alitoa, akanyenyekea, na alitoa hayo ili mwisho wa siku apate jina lipitalo majina yote. Ndiyo maana unaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema wala hakuna wokovu. Hebu sema hakuna wokovu. Sasa kama ulikuwa unafikiri kuna wokovu kwa njia nyingine, Biblia yangu inaniambia kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo sisi kuokolewa kwalo. Unaona, jina la Yesu limepitisha. Kama ilikuwa ni tenda, basi Yesu ndo anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tenda hakuipata kirahisi, amepangua vitu vingi tu. Unaona, kwa mfano kampuni ya kimataifa ambayo inataka kuchukua bandari ingie ubia na Tanzania. Angalia issue inayoendelea sasa hivi. Anataka apate nini? Apate hiyo issue. Sasa haipatikani hivi hivi. Ndiyo maana anayepata, ziko sababu za kumfanya apate. Kuna mambo matatu yanaweza kumfanya mtu akapata. Yako mambo matatu ambayo tutaiangalia kule kule chini. Yako mambo matatu. Kwa hiyo unapoona inaendelea Tanzania nzima, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, huyu anaongea hiki, ni kwa sababu tu Mwarabu ameingia pale, anataka bandari ya Tanzania, anataka apate bandari ya Tanzania. Na wanajua, sio kwamba hawajui, wanajua kabisa kwamba nikiwini kaipata bandari ya Tanzania, nimepata na madini ya Tanzania, mafuta ya Tanzania, nimepata kila kitu. Kwa hiyo tayari ataanza kuwa juu. Kwa hiyo usione kuna vita, sio kwamba hajui, anajua. Anapoona kuna watu na Yesu, mkikaa mkakaa mmezubaa, mmenywewa kama uji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kupata unachotaka. Muulize mwenzako, je, uko tayari kupata unachotaka? Mwambie viko vitu vitatu wapaswa kuvijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima upoteze. Kuna wakati mwingine ili upate lazima upoteze. Lazima utapoteza.
Usipokubali kupoteza, neno kupoteza maana yake ni kusacrifice. Maana yake ni kusacrifice. Maisha yamejaa kafara. Haya maisha unayoona haya kila siku yamejaa kafara. Hata Mungu mwenyewe unamuona, unamuona amekaa kwenye enzi yake amejaa kafara. Hilo neno kafara sio neno zuri kwa sababu linatumika kwenye upande mwingine, lakini ukisoma kwenye Biblia utaona limetajwa mara kadhaa neno kafara. Kiingereza wanasema sacrifice, lakini utaona tumezoea kusema sadaka. Hilo hilo neno sadaka ndiyo kafara au ndio sacrifice. Unaposema sadaka yangu, maana yake kafara yangu. Unaelewa eh? Uwe na akili hiyo. Usiseme mchungaji na sadaka yangu, maana yake hii ndio kafara yangu. Kwa sababu neno sadaka ndiyo hilo neno kafara. Ndio hilo hilo neno dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini limetamkwa kulingana na matumizi lilipotumika. Lakini lugha mama inayoonekana ya kiroho ni kafara. Hebu sema kafara. Kwa hiyo maisha ya watu wengi yamejaa kafara. Utajiri wa watu wengi unauona umejaa kafara. Sasa wajifanye mjanja, unasema mimi hamna, mimi unajua, mimi Bwana anajua, hautapata kwa sababu lazima usacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, unataka kutupeleke wapi? Leo nikupeleke mahali ambapo utanielewa tu, usio na haraka. Mchungaji, unataka tutoe damu. Unajua kafara ni damu, sasa tuweze kuchinja sasa hivi. Tulia. Tulia kwanza, usiniwahi kule mbele. Lakini najaribu kuonyesha tu neno kafara ni neno la Kibiblia ambalo linaonyesha sadaka au dhabihu. Kiingereza wanasema sacrifice. Kwa hiyo maisha ya mtu yote unayoona yamejaa kafara. Na ndio maana utaona kwa mfano unaposhindana na mtu aliyejaa kafara unaumia. Kwa sababu sio yeye, maana yake chochote alichonacho kuna gharama amelipa. Ndiyo maana unaona Yesu jina lake limejaa kafara. Kuna mambo aliyoyafanya kwenye maisha yake ambayo anapelekea hapana jina jingine duniani chini ya mbingu linalopaswa kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Maana yake hilo jina limejaa sacrifice. Ndiyo maana hata wewe kwa mfano unasema biashara yangu wanaichezea. Kwa nini wanaichezea? Haina sacrifice. Ndiyo maana rahisi mtu kudokoa biashara yako, rahisi kuharibu biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu haina sacrifice. Mtu ambaye biashara yake ina sacrifice uweze kugusa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuende taratibu nisije nikakupoteza maboya wakati bado akili yako ni changa. Lakini nataka nikusaidie kwa kupitia neno la Mungu ili ufahamu wako uanze kuangalia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye Biblia nataka tuangalie maandiko haya kama manne hivi. Andiko la kwanza lipo kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 34. Nataka kila mmoja mwenye Biblia yake afungue kwa sababu hapo ndio kuna mfupa mgumu ambao sasa nataka ingalau hata kama una meno lakini ingalau hiyo supu hiyo itakusaidia. Nataka ingalau hata kama una mapengo, una meno ya kiroho, basi ingalau ufyonze fyonze ile supu iliyo kwenye mfupa huo, lakini usiuache upite hivi hivi. Naomba ufungue kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 16 na mstari wa 34. Nataka tusome hapo Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Anasema hivi: katika siku zake, hebu sema siku zake. Hebu sema siku zake. Kila mtu ana siku zake hapa. Sasa huyu tunayemsoma katika siku zake, Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akaitia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Huyu Hieli Mbetheli anajaribu kuyajenga yaliyobomoka au yaliyobomolewa na mtumishi wa Mungu miaka mingi iliyopita. Anajaribu kuyajenga, anajaribu kuyajenga, lakini ili aweze kuyajenga lazima asacrifice, lazima ajidhabihu, lazima ajitoe sadaka. Lakini yeye hawezi kujitoa sadaka kwa sababu yeye ndiye anataka ajenge. Kwa hiyo inabidi amchukue mwanao, anamtoa sadaka. Mnashangaa kitu kinainuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yalikuwepo maneno yanaishi ya mtumishi wa Mungu Yoshua alipoiangusha Yeriko, akasema alaaniwe mtu atakainuka kuujenga ukuta huu tena. Na akijaribu kuujenga ili aweze kufaulu, kwa maana nyingine atafiwa na mwanaye wa kwanza, na mwisho atafiwa na mwanaye mdogo. Huyu anainuka anasema lazima nijenge. Ni kama ambavyo wewe unainuka kwenye familia unasema hivi, lazima kwenye huu ukoo nafuta umaskini kwenye ukoo. Unachuchuma kabisa, unasema lazima nifute kabisa umaskini kwenye ukoo wetu. Nafuta huu mchezo kwenye ukoo wetu wa kuto kufika chuo kikuu. Lazima njia itengenezwe. Watakaozaliwa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye viuno vyangu, kwenye tumbo langu, lazima waende chuo kikuu. Hicho kitu nafuta, unaamua kuingia. Lakini kuna maneno yalishatamkwa, hawa hawatafika chuo kikuu, na atakayejaribu atakufa kabla hajaanza. Yanakuwa ni maneno yanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa hapo eh? Najaribu kuonyesha vigingi namna ya kuvipita. Usione swala wewe kuto kufanikiwa ni swala mchezo, ni swala kiroho kabisa. Kuna watu kule nyuma waliisemea hiyo familia, waliisemea hiyo kampuni, walisemea hiyo ndoa kwamba hakuna ndoa kwenye hii familia, wanakofunga ndoa hayupo, hakuna atakayedumu kwenye ndoa. Kila atakayejilazimisha ingie kwenye ndoa anakufa au anaachana au inatokea tatizo, anapooza au something yote inatokea. Unajiuliza, mbona kila nitaka kufanya hivi kuna mambo yanaharibika? Nikitaka hivi mbona kuna mahali nikitaka kupafikia tu ugomvi unatokea, tunagombana kabisa. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Kumbe sasa kuna maneno yalishatamkwa juu ya kile ambacho unakifanya kisifanikiwe. Tunamuona sasa Hieli Mbetheli anasema lazima nijenge Yeriko, potelea mbali. Anafiwa na mwanae, amesacrifice. Leo hii au kesho mnapomuona ameijenga Yeriko mnasema wow, lakini maisha yake yamejaa nini? Kafara. Hapo alipofika ni kafara, hajafika kirahisi. Hakuna kitu rahisi, hata kupika ugali sio rahisi. Kuna kafara lazima itoke ya ugali kupika. Tatizo lako ni kwa sababu kafara unaoiwaza wewe, unawaza tu damu ya mbuzi na damu ya kuku, ndiyo ndio shida, na damu ya mtoto au ya mwanadamu. Hicho ndio shida yako. Panua akili na wazo, usiwaze tu kwamba kafara ni kumtoa mwanao, kafara ni kumtoa baba yako. Na ndio maana watu wote wanashindwa kufanikiwa. Akili yao inasema hivi, sasa utafanikiwaje? Unaweza kufanikiwa bila kumtoa mwanao, bila kumtoa baba yako, bila kumtoa mke wako, na ukatoboa kabisa. Cha msingi ni kujua tu hawa wamefanyeje. Ni issue ya kafara. Ulimwengu wa roho lazima kafara, lazima utafute kitu ambacho kitakuwa kafara kwako.
Mtu anaelewa hapo? Yaani futa ile hofu eti unajua nikinani hivi, nikinani unajua nikifanya hivi nitaonekaneje, si watanionaje, si mchawi hivi, si mchawi. So uwaza watakuona mchawi, usiwaze utakuwa mchawi. Kuna vitu ukifanya ambavyo walifikiri hutafanya, watakuita tu mchawi. Sasa kuogopa kuitwa mchawi sio solution. Wewe mwenyewe unajifungia, unashindwa kwenda. Kwa nini? Kwa sababu unawaza nikifanya hivi, kuna vitu nikifanya wataweza kuniita mchawi. Kuna watu wamewekewa uzio na wana uhakika 100% kwamba kwa type ya walokole, kwa type ya Wakristo, wao wanalia tu ovyo, hey, baba, baba, baba tusaidie baba. Utalia wewe mpaka utachoka. Wenyewe kuna vitu wanafanya. Wewe watakiwa ujue namna ya upande wetu ni vitu gani tunatakiwa kufanya. Na maandiko yako wazi tu, Biblia inaongelea kila kitu. Isipokuwa kwa sababu Biblia hatuijui, tunaisoma kama kitabu cha novel, tunasoma kama gazeti la udaku, tunasoma tu, hatuelewi, hatuna revelation. Na Roho Mtakatifu tumepewa. Biblia ina ufunuo. Unaposoma katika namna ya rohoni, kuna ufunuo unapewa, na huo ufunuo unakuwa ndio njia ya wewe kufanikiwa. Usisome tu Biblia juu juu tu ukasema hiki ni kitabu cha Mungu, maandiko matakatifu, imeishia pale. Lazima uulize hiki maana yake nini? Jana nilikuwa naelewa darasa langu, mimi huwa na mwalimu wangu ananifundisha. Akawa ananifundisha kwa habari ya haki. Hebu sema haki. Maandiko yanasema hivi, yeye hata hukumu kwa yale anayosikia kwa masikio, wala anayeona kwa macho, ila kwa haki yake. Nikamwambia Mtakatifu, naomba unifundishe hapa, unamaanisha nini? Akaniambia cha kwanza, akanipeleka unamwona kwa mfano kwenye Biblia unamwona mtu anaitwa Stefano. Stefano alikuwa amejaa roho, na hata alipoitwa kwenye baraza wakawa wanahojiana na watu wa sinagogi, Biblia inasema hawakuweza kushindana na ile hekima iliyo juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye akili yangu kuna fuse kidogo ikaachia. Nikajaribu kuwaza, hawezi kushindana na hekima iliyo ndani yake. Ameipateje? Biblia inasema Roho wa Bwana atakuwa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya nguvu, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Kuna roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana. Ina maana Roho Mtakatifu anapokuja juu ya mtu, kuna vitu saba vinaachiliwa ndani yake. Ina maana huyu mtu sasa hatembei katika ufahamu wake wa kawaida. Ndiyo maana sasa hata ulimwengu nao pia wenyewe una hekima. Ndio maana kuna hekima ya dunia hii. Hekima ziko tatu tu. Kuna hekima ya dunia hii, kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya kuzimu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuja kwako na hekima ya kuzimu kwa sababu pia ni ya rohoni. Hekima ya duniani maana yake ni kusoma sana. Unakuwa umesoma, umesoma, umesoma vitabu mbalimbali, umesoma majalada mbalimbali. Kwa hiyo una hekima, unapozungumza wanasema I say uko smart. Kwa hiyo anakuwa amehamisha vitu kutoka kwa watu alivyosoma kwenye majalada, kwenye vitabu, akavihamisha ndani yake. Huyo anaitwa na hekima ya dunia. Mwenye hekima ya kuzimu maana yake anaujua ulimwengu wa rohoni, lakini upande wa giza. Anapozungumza unasema isee, anaongea vitu kabisa, yani unasema isee, anaongea vitu kabisa. Sasa hii hekima ya kuzimu ndiyo inayofanya kazi na neno control ulimwengu leo. Kwa hiyo ulimwengu unauona huu unaongozwa kwa hekima ya kutoka kuzimu, lakini iko hekima ya kutoka kwa Mungu. Hii sasa ndiyo ambayo imewekwa pending. Iko hekima ya kutoka kuzimu ndio inaongoza. Biashara zinaongozwa kwa hekima hiyo, uchumi unaongozwa kwa hekima hiyo, siasa zinaongozwa kwa hekima hiyo. Lakini kumbe kuna hekima ya Mungu ambayo na yeye inatakiwa ipenye ili Hekima ya kutoka chini, kwa sababu anapozungumza yuko anaongea vitu vya kiroho ambavyo huwezi kupambanua kabisa, kwa sababu rohoni ni kama pacha. Mtu wa rohoni upande wa giza akitokea hapa akiongea vitu yuko smart. Mtu wa rohoni upande wa Mungu naye akitokea hapa vitu viko smart. Unawajuaje hawa? Unawatofautishaje hawa sasa, ili usije ukaingia upande mmoja ambao ni roho? Bwana Yesu asifiwe. Nikulete kwenye biolojia tu ya kawaida. Mwanamke anapotunga mimba, mtoto ili aweze kusurvive huwa anaunganika na kitovu cha mama mpaka siku anazaliwa, maanake ndio anatengana na huyo mama. Lakini bado huyu mtoto, kwa sababu mifupa yake, nywele zake, macho yake, almost kila kitu katika mwili wake kina uhusiano kwa 100% na mama yake. Ndiyo maana hata leo hii ikitokea mama na baba wamegombana, utaona kabisa mtoto ataegama kwa mama yake. Yaani, na huyu baba anaweza kusema si nampenda tu mama yangu, mama, sio watu wanampenda tu mama yao. Huyo ameunganika naye kitovu tangu tumboni. Kwa hiyo hata kama hakuna namna ya kumtenga na mama yake, hata kama ungemwambia vitu gani, ukamwambia uwezavyo, lakini mwisho wa siku atamtafuta mama yake. Unaelewa hapo eh? Sasa maana yake huyu mtoto ameungana na mama yake. Sasa tuje kwenye mambo ya kiroho sasa. Nataka kupeleka mahali. Sisi kabla hatujaja katika mwili tulikuwa na Mungu, na Mungu ni roho. Roho zetu sisi zimekuwa touched na roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa hapo eh? Tumekuwa touched, tumekuwa tunaunganika na roho ya Mungu, tuko duniani. Ndiyo maana sasa ukipewa kitu cha rohoni au mtu wa rohoni upande wa shetani akizungumza, yule mtu wa rohoni upande wa Mungu ambaye amejiweka vizuri na Mungu atagundua iko namna. Ila wasiojua wanasema mnamwongelea vibaya mtumishi wa Bwana, yaani kabisa nyinyi mtapata laana, mtapata laana. Lakini huyu kwa sababu tayari roho yake na ya Mungu iko tachi, maana yake imeunganika, hiki anachokizungumza hakina uhusiano na Mungu, ingawa ni cha kiroho. Nikupe mfano. Daudi alipokuwa mfalme, mama mmoja akajiwa na Yoabu. Yoabu alikuwa ni mkuu wa majeshi wa Daudi. Akamjaza maneno, akamwambia hivi, nenda kwa mfalme ili akusikilize, mwambie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukimwambia hiki atakusikiliza. Hajui formula za kiroho. Daudi ni mtu wa rohoni, amejiatacha na Mungu 100% yuko na Mungu. Huyu mama maneno anayokwenda kumwambia Daudi ni maneno aliyopewa na Yoabu. Anapoenda kuzungumza na mfalme, huyu mama amekaa anazungumza, mfalme anamsikiliza. Okay, sawa. Unasemaje? Sawa. Sawa kabisa. Baadaye mfalme anabadilika na sasa, sikiliza, niambie. Huyu sio Yoabu? Nakuuliza mama, huyu sio Yoabu? Ah, baba naomba unisamehe, unajua wewe ni mtumishi wa Mungu, unajua kabisa ni kama unaonekana kama za malaika, haufichi. Ni kweli kabisa Yoabu aliniita, akaniambia 1 2 3 4 5 6 7, ni mwana wako kuja kwako wewe. Maana yake hana maneno ya kwake, alikuwa na maneno ya Yoabu. Na alikuwaje Daudi? Sio kitu ambacho kinahitaji sana eti kwamba mpaka Roho Bwana akufungulia. Kuna ile tu ambayo ndani yake akagundua kuna mafuta hapa na maji hapa havishikani. Akagundua umepewa maneno na Yoabu wewe. Nyanyuka ondoke zako. Akanyuka mama akaishia zake. Hiyo ndio namna ya kutambua huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Na hiyo imewachanganya watu wengi na wamepotea.
Kuna watu wako mahali sasa hivi ukiwa hata ungewaambia vitoka hapo sipo, achana yeye anakuambia wewe mnamsema tu vibaya mtumishi wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wao wako hapa juu hapa mwilini. Kwa hiyo wanaswagwa tu. Nilipata hekima hii nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Na wasaidiaje? Na wasaidiaje sasa? Kwa sababu kama umeniambia hivi, maandiko yanasema hivi, waambie watu waaminifu ili hawa wakawasaidia watu wengine. Sasa nafanyaje? Najua umeniambia ili niwasaidie, kuna namna ambavyo wataka watu wako wajue, kwa sababu tayari kanisa lishaingiliwa, wako mule ndani wamekaa mule, lakini wapokea kushini. Ila wachungaji, mitume, manabii, na wanaongea vitu spiritually. Unajua ulimwengu wa roho chochote kifanya kinatokea. Ndio maana mnyama ana uwezo kuleta hata pumzi. Ni rohoni, mtu wa rohoni ana powerful, yuko powerful. Anaweza kufanya wonders. Anaweza kufanya maajabu, anaweza kuita hata moto kashuka hapa. Na watu wakasema ni Mungu. Kuita moto sio shida. Yaani hiyo isikutishe. Kwa mtu wa rohoni aliyekaa akatulia, usitishwe na maujinga ya namna hiyo. Eti unajua mbona kabisa ameita moto, mbona kabisa wamekunya mkia wa mbuzi. Sikiliza, haya ni mambo ya kiroho yanawezekana, lakini je, ni upande wa Mungu au ni upande wa adui? Inahitaji akili. Na inahitaji akili ya rohoni ya mtu aliyetulia. Nimekuonyesha jinsi, wewe kafanya tu research, jinsi ambavyo mtoto na mama yake hawatengani. Hata kama ungefanyaje, angalia familia zimepigana, zimegombana, watoto wanaegama kwa mama. Hata kama mama haiko sawa, wanamtetea mama yao. Na mzazi baba, ukijifanya mjanja unaachwa peke yako. Watoto wote wanakimbia kwa mama. Kwa nini? Huwezi kumtenga huyo mtoto na mama yake, kwa sababu tangu anakuwa mpaka nywele zina element ya mama yake. Ndiyo maana utaona kwa nini Mungu anamwambia mke wa Manoa usinywe divai wala kileo. Kwa nini? Kwa sababu wakati mtoto huyo anatungishwa mimba, kuna vitu ambavyo atarithi kutoka kwa mama yake. Kuna vitu ambavyo atapata. Kwa hiyo kuna vitu akivifanya automatically huyo mtoto vinakuwa ndani yake. Kwa hiyo mwili wake utakuwa na mavitu ambayo Mungu hakuwa amehitaji. Ndio maana Mungu anasema usinywe divai wala kileo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko namna ambayo lazima tuamke. Usikae tu ukafurahia kuwepo duniani, ukasema nimeokoka. Unaweza kuwa umeokoka afu umeingia chaka. Waswahili wanasema umeingia choo cha kike. Huko mule ndani anasema Mungu yu mwema. Yuko wapi? Hamna mwema hapo. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mashida ni tatizo, mashida yako pale. Umeshindwa kujua. Hii ndio saa Mungu anataka kuachilia ukweli. Anasema mtaifahamu kweli, halafu yenyewe inaweka nini? Huru. Ni kweli tu, sio maombi yanaweza kumfanya kuwa huru. Ni kweli, lazima hiyo kweli ingie ndani yake. Hivi unafikiri mimi kuna mtu anaweza kunidanganya tena? Kwa nini? Kuna kweli imeingia ndani yangu. Yaani nasikiliza vizuri sana. Nikusikiliza sikupingi na kusikiliza, baadaye napata majibu na hiyo hamna kitu. Wala hata sijaje kwenda kuomba, Baba Mungu katika jina la Yesu, unafunga na mifungo ya nafunga wa nini? Ya nini? Muda hautoshi. Ndio kutoa maamuzi. Kuna kitu natakiwa nifanye wakati huo, nikafunge, nikaombe. Sinajua tu. Ndio maana wadada ambao mjaolewa hapo, mambo ya kwenda kufunga achana nayo. Unaomba subiri kwanza, subiri kwanza na nini? Subiri ya wapi? Mwambie yupo wewe, sikiliza. Una pembe mbili kama mwanakondoo lakini hamna kitu. Kwa nini? Unamsikia anaposema. Ndio maana Yohana alikuwa katika ulimwengu wa roho, anamsikia yule mnyama mwenye pembe mbili mfano, anamsikia, sema wewe ni joka. Lakini anaonekana mwanakondoo, lakini wewe ni joka. Kwa nini? Amesikia. Ina maana kuna uhusiano wa kusikia, na ndio maana usipuuze milango mitano ya fahamu ya kiroho. Kama kuna jambo la kuombea kwenye maisha yako, ombea hiyo milango, ombea macho yako, ombea masikio yako, ombea kinywa chako, ombea. Maana yake nini? Vitakusaidia uharibifu unapokuja kuugundua huu ni uharibifu, na ukatoka kwenye huo uharibifu. Kwa usikae tu ukawa na wokovu, unajua nimeokoka, naenda kanisani narudi na hivi. Hapana, lazima ujifunze na uzame zaidi, ili kwamba hata adui anapokuja alete vitu vyake unakuwa umemuona hata kabla hajaleta. Na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuweze kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo huyu Hieli Mbetheli sasa tunamuona ana sacrifice ili atoke pale. Lakini tunaona kwenye Biblia mtu mwingine kwenye Biblia utamwona mfalme wa Moabu alikuwa anapigana vita. Hiyo ni Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 26 hadi mstari wa 27. Kuna vita inaendelea. Huyu mfalme wa Moabu anapigana vita. Maandiko yanasema akashindwa vitani. Na ili kwamba ufalme usiondoke mkononi mwake, ilibidi ya sacrifice. Alimtoa mwanae ambaye angetawala mahala pake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, na alipomtoa ufalme ukabaki mkononi mwake. Kwa hiyo maisha ya watu yamejaa sacrifice. Usione tu watu wako tu wamevaa suti zao wanatembea, alafu kasikia ukaona ni watu poa. Sio, ni wewe tu ndio hujui. Ni wewe tu ndio unaishi kienyeji hapa duniani, lakini wenzako wanaishi. Ndio maana nakwambia hanigusi mtu mimi. Kwa nini hamgusi? Ana ujasiri gani? Maana yake amejizatiti kwenye ulimwengu wa roho, ana sacrifice. Kuna vitu amepanda dau na huwezi kuiruka hiyo dau, unaumia mwenyewe. Kwa usijaribu kushindana na mtu wa namna hiyo, utashinda. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu mpaka pale alipo kuna sacrifice. Kuna kafara alizotoa, kuna dhabihu alizotoa, kuna sadaka alizotoa, kuna mambo aliyoyafanya mpaka amefika pale juu. Kwa hiyo humporomoshi kirahisi tu. Israeli hawa ni watu wa Mungu, wamepakwa mafuta, wanapigana mfalme wa Moabu, lakini mfalme wa Moabu alikuwa na sacrifice. Ingawa Mungu wanaye, ila walishindwa kuchukua ufalme mikononi mwa mfalme wa Moabu. Alafu unasema mimi na Mungu, mimi nashangaa mimi na Mungu, alafu siwezi kufanikiwa. Kuwa na Mungu sio kufanikiwa, lakini kuna vitu gani unavyovifanya? Kwa sababu Mungu naye ana kanuni, na ulimwengu wa giza upande wa shetani kuna kanuni. Kwa hiyo shetani hafanyi hivi hivi kwa sababu ameiga kutoka kwa Mungu. Wewe unapanda kidogo, mimi na Mungu. Ndio maana jamani mimi kashangaa kabisa, nimeokoka kabisa, lakini maisha yangu magumu kabisa. Mimi nashangaa kabisa, kweli nimeokoka kweli? Kweli kweli ni kweli umeokoka. Na una Yesu kabisa yani. Yaani unaye kabisa Yesu kabisa, unaye kabisa. Na ukifa utaenda mbinguni, lakini hapa duniani hey, kama kuna vitu vya kuamua kuvifanya hujavifahamu ukavifanya, utaishia kunawa na hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utaona Ibrahimu ili uzao wake uendelee kuwepo, ili uzao wake uendelee kumiliki lango la adui zake, alimtoa mwanae wa pekee. Alitoa sacrifice, alimtoa sadaka mwanae wa pekee. Hiyo ni Mwanzo. Tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, sura ya 22 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mungu anamjaribu Ibrahim, anamwambia mtoe mwanao wa pekee Isaka awe sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja wapo unapoitwa unaoitwa Moria. Lakini Mungu target yake alikuwa anataka akifanye kizazi cha Ibrahim kiendelee kumiliki malango ya adui zao. Yaani maana yake hata kama Ibrahim hayupo, lakini bado uzao wake unamiliki malango ya adui. Sasa itakuwaje? Lazima atoe kafara. Unasema tu mimi nitamiliki, unamilikije? Haumiliki hivi hivi. Unajiuliza, Mungu haya yote wewe una uwezo, kwa nini tu usiwafanye uzao wa Ibrahimu wamiliki mlango wa adui zao? Mpaka umwambie Ibrahimu amtoe mwanae kuwa kafara, amtoe sadaka, amchinje mwanae tena wa pekee. Haingii akilini kwa mtu ambaye uko smart kwenye ulimwengu huu, haingii akilini. Unajiuliza, Mungu amekuwaje tena? Mungu anatupeleka wapi tena? Atafundisha vitu gani tena? Mbona ameshaanza masomo ya ajabu tena? Yaani nikamtoe mwanangu ili kwamba niweze uzao wangu miliki malango ya adui zake. Lakini tunamuona Ibrahimu akatii. Lakini Mungu ana namna yake. Tunamuona Ibrahimu anamchukua mwanae, na utaona baada ya kuwa ameenda ametengeneza madhabahu, ameweka na kuni, amemfunga mwanae na ameweka alafu kumchinja. Mungu abasikiliza, nimegundua unanipenda. Achana. Geuka nyuma, kageuka akamwambia mtoe huyo badala yake. Maana yake alikuwa ashamchinja mwanae tena. Ashamtoa mwanae tena. Na maandiko yanasema baada ya pale malaika akatoka akamsemesha kutoka mbinguni, akamwambia ile ukisoma mstari wa 17.
Mwanzo 22 mstari wa 17 anasema hivi, najua unanipenda na kwa sababu umenitii. Umenitii. Unaona neno kutii ni la muhimu sana. Umenitii, basi uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Mungu, kwa nini usingefanya tu uzao wangu umiliki malango ya adui zangu mpaka nitoe sadaka, mpaka nijisacrifice, mpaka nifanye hiki kitu ambacho umenifanya moyo wangu umeenda mputa mputa, yani moyo wangu umekuwa juu juu, yani umenipa hiyo, nimemsubiri miaka 23 alafu naambia nimtoe tena. Mungu hana hicho, Mungu hawazaki hicho. Na ndio maana huwa kuna wakati tunashindwa kumuelewa Mungu kwa sababu tunaanza kupambania na vitu ambavyo sio vya kwetu, ametupa mwenyewe na anaweza kuvitoa mwenyewe, lakini kumbe lengo lake sio kunyang'anya, ni kukutengenezea umiliki wa kudumu, na sio kwako tu, lakini uzao wako. Unamkuta unasema, hapana, hapana, hiyo kitu siwezi kufanya. Wewe shetani kabisa, toka kwa jina la Yesu, toka na kushinda kwa jina la Yesu, na kufyeka na kung'oa macho, ponda kwa jina la Yesu. Unaponda, anasema okay, sawa, endelea basi kaa maisha yako hivyo. Lakini wenzako walio rohoni wakisikia tu wanafanya kazi, kwa sababu wanajua kuna zaidi ya kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Ibrahim ili aendelee, ili uzao wake uendelee kuwepo na kumiliki lango la adui zao, ilibidi atoe sacrifice mwanawe wa pekee. Lakini pia Mungu ili awapate waliopotea, ilibidi naye atoe sacrifice. Yaani sisi unavyotuona wanadamu tulikuwa tumepotea. Yesu, Mungu akaangalia ulimwengu ushapotea. Na mpateje huyu ambaye nimemuumba kwa mfano wangu, kwa sababu alishapotea. Mungu ikabidi aingie mfukoni atoe kitu alichonacho bora, akatoa sacrifice ya mwanae mpendwa. Akamwambia, sikiliza mwanangu, nakutoa lakini nitakupata tena. Lakini kuna watu ndugu zako wamepotea, nataka niwarejeshe kwangu. Unaona, anatoa sacrifice, ana sacrifice mwanae wa pekee mpendwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Maana yake hawa watu tulikuwa tumepotea katika dhambi, tumepotea milele. Ina maana ilikuwa hakuna namna tunapatikana tena, lakini Mungu akaamua kusacrifice mwanae ili ampate aliyepotea. Kama Mungu mwenyewe ana sacrifice, mimi mbaki tu pale katika jina la Yesu, rekapa ya mandoroboshapa. Hamna. Hata shetani anafanya hivyo. Tujaribu kuhama. Unajua mambo ya rohoni, ili uweze kuelewa lazima ufyatuke. Kuna fuse lazima ifyatuke. Haifyatuki afu uchanganyikiwe, inafyatuka ili uweze kumuelewa Mungu, umnywe Mungu. Yaani Mungu umeze ndani yako. Yaani unapotembea shetani hakusumbui. Kwa nini? Kwa sababu unamuelewa Mungu vilivyo. Na ndicho ambacho Mungu anachotaka kwetu. Hicho ndio tumekosa. Kwa hiyo kanisa tupo kwenye mikesha, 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 maombi, kufunga, helelele, helelele. Watu wameshinda kanisani, watu wanakaa kanisani, kazi hawataki kufanya, wanasubiri wakiambiwa mahala njoo upokee magari, wanakimbia kule kwenye kupokea magari, njoo upokee mke, mke haupokei. Anayekwambia njoo upokee mke ni muongo, yupi? Amekaa wapi? Ingekuwa si wapo kwa namna wangekuwa wanapatikana tu. Lakini kwa sababu kuna wachache ambao tayari wamejua kwamba kuna watu zoba duniani, kwa hiyo wanaweza kuwapeleka mnavyotaka. Njoo upokee magari, njoo upokee mtaji. Wewe mbona unahitaji sadaka yangu? Si mtaji, si unatoa utajiri? Si ujipe utajiri wewe kwanza. Unashinda tu kutumia ile akili ndogo tu. Hapa mimi sikwambii uje uchukue magari, hamna magari hapa. Ni mwenyewe sina gari. Nikwambia uje uchukue gari, sio kwanza utaniuliza maswali. Kwa nini kwanza usiwe na gari kwanza?
Sikwambii njoo uje uchukue magari kwa sababu hayapo mbinguni. Hakuna kiwanda cha Toyota. Unanielewa? Yaani mbinguni hakuna kiwanda cha Land Cruiser Toyota, hakipo. Kiko wapi? Japani. Lazima uende Japani uagize gari, lakini lazima uwe na mchuzi. Hapa Mungu anakupa means za namna unaweza kuzipata fedha za ulimwengu huu, mali za dunia hii, na ukipata hiyo akili unazipata. Lakini lazima kwanza upate hayo maarifa. Anakusuka kwa namna ambavyo utakuwa wewe sio wa kupokea. Kama ukipokea sio kwa kila siku unapokea. Kuna msemo mdogo unasema hivi, kama kuna mtu anakupa samaki, wewe una hamu ya samaki, na anakupa samaki kila siku, kila siku, kila siku. Siku akifa kwako samaki kula kwa heri. Maana lazima utengeze mwingine muelewane kama yule. Lakini kama huyu amekufundisha namna ya kuzivua samaki, hata kama akifa waendelea kula samaki. Kilichofanyika kwenye kanisa la Tanzania na ulimwengu kwa ujumla ni watu wamefundishwa namna ya kupewa samaki, sio wao kuvua samaki. Kwa lazima wewe mwenyewe ujue. Na kwa nini watu wanafanya hivyo? Kwa sababu wanajua huyu akivua samaki huyu tutakutana mahali. Si huwa anaendaga hivi, unajua yaani kuna namna, sikiliza, huwa tunakutanaga kwenye ile line pipe ya kwenda, kwa sababu ulimwengu wa roho njia ni moja tu. Sasa najua kabisa nikitaka kumfundisha huyu atanichungulia huyu. Sasa huko simfundishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua ukianza wewe ya mandoro shata, unaanza kupinga, una maarifa, unaomba kwa maarifa, unaomba kwa akili, unaomba kwa mpangilio, kwa utaratibu. Kwa hiyo unajua kabisa huyu akishaanza kuomba tutakutana kwenye makorido, na tukikutana imekwisha, kwa sababu atakuja wakati nimemuona jamani, nimemuona kule na mkia wa samaki. Alafu akija huko anawatisha tu, anasema Roho Bwana yuko hapa. Kumbe jamaa ana mkia wa samaki. Anavaa kilemba. Yaani kuna mahali unamkuta anatengenezwa akitoka kule, ndugu yangu, umemsahau. Yaani kumbe kuna mahali anapikwa kwenye chungu kwanza. Anachemshwa kwenye sufuria, anachemshwa. Akija huku sasa mnasema aisee, jamaa ana upako. Sikiliza, uwe makini. Usikimbilie tu na upako. Na ndio maana lazima kanisa lifike mahali lipate maarifa, liwe na maarifa ya rohoni, lianze kuelewa mambo kwa uwazi na upana na marefu na kina. Usikaekae tu umekaa tu kama kinda la njiwa au kinda la ndege linasubiri tu mama ndege amletee chakula. Usubiri. Kuna wakati wa kusubiri sawa, lakini usikangane kukaa hapo. Anza kugrow na wewe sasa useme sio naletewa tu na mimi navitafuta. Huko ndio kukua kiroho. Lakini umekaa tu hivi, wataniombea. Hey, ngoja wakuombea afu utakoma mwisho. Sisemi kuombewa ni kubaya wala scratch, lakini lazima uwe na akili kichwani. Ulimwengu tunaoishi sio ule unaofikiri wewe. Kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo unamwona hata Mungu mwenyewe pia ana sacrifice. Swali la kujiuliza, mimi na wewe tuna sacrifice nini? Hilo ndio swali la kujiuliza. Mimi na wewe sasa hivi tuna sacrifice nini? Au tupo tu asubuhi, jioni, mchana? Nini tuna sacrifice? Nini? Lazima kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekuambia mambo matatu ili upate unachotaka. Mambo matatu. Jambo la kwanza ili upate unachotaka. Jambo la kwanza, maombi. Jambo la kwanza, maombi. Usifanye mchezo na maombi. Jambo la kwanza, maombi. Kitabu cha Luka sura ya 18, ukisoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni pasipo kukoma. Na anawatolea mfano mwanamke mjane na hakimu dhalimu, namna ambavyo alikuwa hachoki kumwendea ili ampe haki yake.
Cha tatu, Yesu akawaambia kama huyu kadhi dhalimu amempa huyu mama haki yake kwa sababu haachi kumwendeaendea, je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapa haki wale wanaomwendea? Maana yake atawapa haki yao upesi. Kwa maana nyingine, ili Mungu akupe lazima uombe, na usiombe maombi ya mchongo. Maombi ya mchongo maana yake unaomba baadaye nimechoka bwana, mimi naomba sipewe. Unang'ang'ana kwa sababu si rahisi. Hilo jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo la kwanza, ili upate lazima uombe. Warumi sura ya 12 mstari wa 12 utasoma kwa wakati wako. Huo sitausoma. Warumi 12 mstari wa 12. Namba 2, kufunga. Hebu sema kufunga. Jambo la pili ni kufunga. Kufunga, hebu sema tena kufunga. Ili upate unachotaka lazima ufunge. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 10 na mstari wa 21, anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Aha, kumbe ziko namna haziwezi kutoka kwenye maisha yako. Kuna aina ya vitu haviwezi kutoka kwenye maisha yako mpaka umefunga, mpaka umesali. Ndio maana utaona watu kwenye Biblia walipotaka kupata upenyo walifunga, waliacha kula. Kule kuacha kula ndiyo inaitwa sacrifice. Hauhitaji kuchukua kondoo ukamchinja ili awe sacrifice. Kila kitendo cha kufunga unamwambia Mungu, nimeamua kusacrifice, sitakula siku tatu. Najenga naweka kafara hapa. Kafara yangu mimi itakuwa ni kufunga. Sitakula, sitakunywa siku tatu. Ndio maana wale watu 40 Wayahudi walisacrifice, sio kuchinja kondoo wala kuchinja mbuzi wala kumtoa mtoto wao. Waliamua wao wenyewe kujinyima, wakaacha kula, wakaacha kunywa mpaka wamuone Paulo anakufa. Maana yake wamesacrifice. Hiyo ni sadaka. Maana yake wametoa kafara ya maombi. Sema kafara ya maombi. Umeelewa hapo sasa? Kwa hiyo usiwaze kafara damu ya mtoto au damu ya mtu au damu ya ng'ombe. Sawa, kwa upande mwingine, upande wa giza ndio wanachokifanya, lakini wewe una uwezo wa kuamua kujinyima kula na ukaacha kunywa na ukatoa sacrifice. Alafu uzuri wenyewe unajitoa wewe, yeye ametoa mbuzi, yeye ametoa kitu kingine, wewe umejitoa wewe. Inakuwa na nguvu, inakuwa na value kwenye ulimwengu wa roho. Lakini lazima ujue kwanza hii ni sacrifice. Na ndio maana maombi tuliyoomba siku 30 ni kafara ya uhakika kwa wale ambao waliamua kusimama moja kwa moja. Kwa hiyo usione kwamba umepoteza, pambana pale. Asubuhi Roho Mtakatifu alikuwa ananipa vitu vya kufikirika. Yaani ikaja tu akili hivi, kwa mtu ambaye alikuwa anakuja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, akiamua kuhesabu nauli alizokuwa anakuja akaziweka pale, nimetumia labda nauli labda 100,000 ndani ya siku 30. Halafu nilikuwa naenda, lazima nitoe sadaka, akaandika labda kwa uaminifu kabisa nilikuwa nimetoa sadaka labda 200,000. Halafu masaa yale masaa ambayo nilikuwa nayachukua natoka ofisini naenda pale nakaa mpaka yanaisha, akayakalkulate yale masaa. Halafu akaamua sasa kuyapeleka mbele za Mungu. Sasa yale masaa ukaanza kumshukuru Mungu, ukamwambia Mungu, angalia, hii ni sacrifice yangu, sio muda tu niliyotoa, lakini pia sauti yangu, lakini sio sauti yangu tu, lakini pia na fedha yangu. Kuna nauli nililipa, niliamua kujisacrifice, wakati mwingine kaninyima ili kwamba niweze kuja. Hata wakati mwingine nyumbani kwangu watoto wameshindwa kula vizuri ili nipate nauli ya kuja. Mungu, naomba kumbuka. Ukimwambia Mungu hivyo anakumbuka immediately.
Na ndio maana lazima uwe na kitu kumkumbusha Mungu unacho. Unacho, ila tu umekaa tu umegunga. Yaani mimi sijui, nashangaa tu maisha yangu mimi hata sielewi. Sikiliza. Kama umefunga siku 30, hata kama sio siku 30, piga mahesabu. Silikuwa na kibarua. Mungu analipa. Piga mahesabu, alafu andika kwenye karatasi. Alafu mwambie Mungu, Mungu nakushukuru. Tazama, hii ndiyo Juni. Hii ndiyo Juni. Nimefanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kama kuna jambo sasa nataka Mungu aliondoe, mwambie Mungu kumbuka, ondoa hili. Ndio maana muona kwa mfano, unaona maombi ya Hezekia. Hezekia yuko tayari kufa, yani maisha yake yanaharibika, ugonjwa hauponi, anaamua kwenda mbele za Mungu na bonge la barua, anamwambia Mungu kumbuka, anamkumbusha alikuwa ameandika. Haya yanaitwa maombi ya kumkumbusha Bwana. Unamkumbusha nini? Hapo nimekuwa kwa ufupi, lakini tangu umeokoka mpaka leo, Roho Mtakatifu akukumbushe vitu gani ambavyo umeifanya. Nilipopata hivyo nikamwambia Mungu, Roho Mtakatifu nakushukuru kwa sababu nitaanza kuorodhesha tangu nimeanza kuhudumu. Sasa wale wao kazi wanayo. Roho Mtakatifu ni mzuri sana hizo. Nitaanza kuandika kimoja baada ya na kana tulia, hata kama nitachukua miezi miwili, lakini naangalia kwa usahihi kabisa na kuwa na rifai kama ni kitabu kizima liko hapa. Hilo ndio yake. Na namwambia Mungu kumbuka muda wangu, machozi yangu Mungu kumbuka. Kumbuka Mungu, wakati mwingine nilikuwa naacha kwenda Uber. Naenda huko, Mungu kumbuka, Mungu kumbuka. Kwa nini Mungu asikulipe? Sikiliza, kuna watu kwenye Biblia walilalamika. Ukisoma kwenye kitabu cha Malaki ile sura ya 4, ukisoma ile sura ya 4 kuanzia mstari nafikiri wa 16, utaona kuna watu wanaomcha Mungu wakaanza kulalamika, unajua kumbe kumtumikia Mungu hakuna faida. Umeona kuna bwana wale wasiopanda wale waovu ndio wanajengwa, sisi tunamtumikia Mungu. Mungu akasema sikilizeni, kitabu kikawetwa. Akasema nyinyi sikilizeni, nyinyi kwa sababu hamjui kwa nini kuna vitu lazima mviseme mbele za Mungu ili Mungu afanye. Lazima. Wewe uone kwenye Biblia, ukiangalia kwa Ahasuero utamwona Mordekai alikuwa ametoa siri za watu ambao kumuua na kumpindua mfalme, lakini watu wakazima. Hiyo ipo. Kuna watu wamezima kwenye ulimwengu wa roho. Lakini mfalme aliposoma yale maelekezo, yale mambo, akauliza huyu alipewa nini? Akasema hajapewa, ni mwaka wa 3 sasa hajapewa. Akasema sikilizeni, nani yuko Behewani? Akasema yuko Haman. Akasema mwiteni. Haman akaingia, akasema okay. Haman kawa hivi, mtu yule ambaye mfalme anampenda sana afanyeje? Akajua hamna mwingine mimi. Akaanza kudownload. Kwanza apandishwe nyuma mfalme. Alafu yule apandishwe afu atembezwe mtaa mzima, watu wanasema huyu ndio mtu ambaye mfalme anampenda. Huyu akawa sawa. Hayo hayo asifungua tili moja. Kamfanyie Mordekai. Hey! Na ni maadui. Akasema, mfalme hii imekuwaje? Mbona haijakaa vizuri? Akasema ndio kafanya hivi. Unaona huyu jamaa anapata haki yake kwa nini? Kwa sababu dokumenti zipo. Documentary. Kama Mungu anarekodi kila unachokifanya, wewe kwa nini usirekodi? Alafu mwambie Mungu nimefanya hiki, nimefanya na hiki, nimefanya na kile, nimefanya. Mwambie Mungu, Mungu ugonjwa kwa nini usiondoe? Mungu kwa nini balaa usiondoe? Mungu kwa nini watesi wangu wasiondoke? Mungu kwa nini hili usiondoe? Mbona Mungu nahangaika tu siku zote wakati nina kitu cha kumkumbusha Mungu? Nakwambia hivi, Mungu atakutendea jambo ambalo hujawahi kuwaza, hujawahi kufikiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio dhalimu. Mungu ni mwenye haki na hataiacha haki yako ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni dondoo tu chache ambazo nimekupa za yale mambo ambayo yanapatikana Injili inayobadilisha. Haya huwezi kuyapata sehemu zingine zozote, huwezi kuyapata. Katafute, kadownload upate. Yanapatikana tu hapa. Na ndio maana wewe ulioko hapa una neema kubwa sana. Kubwa sana. Ila tu hujui. Unaona kabisa, yani mchungaji wetu simple tu, yuko very simple. So very simple. Pokea kile wewe, acha mambo ya very simple. Awe simple, aiko simple. Kuna vitu wanakuletea, kamata ili upige hatua uende mahali. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Hebu sema amen. Kwa hiyo jambo la pili, kufunga. Kwa hiyo kufunga ni moja ya sacrifice. Ni moja ya sadaka. Lazima ujisacrifice. Maisha yamejaa sacrifice. Hebu sema maisha yamejaa kafara. Muulize mwenzako, maisha yako yana kafara wewe? Au upo upo tu mtaani hata ueleweki? Ah, unajua mchungaji kafara, unajua watu wake wachawi. Kafara kwa wachawi wewe.
Nani amekwambia kafara watoa wachawi? Wameiga. Na walipoiga wakaenda vibaya, baada ya kutoa vitu ambavyo watakiwa wakatoa watoto wao. Tofauti yetu sisi na wao, hatutoe watoto wetu. Ndio maana umeona Yesu, Mungu alimtoa mwanae kafara ili aupate ulimwengu. Ulimwengu yaani kumpata aliyepotea. Kuna mtu ametoa kafara. Yaani wewe kupatikana, Mungu aliamua kutoa kafara mwanae ili akupate wewe. Alafu unasema, unajua huko tusiende sana, unajua huko unajua tunaonekana sisi wachawi, tutaonekana sisi wachawi. Sikiliza, usionekane wewe mchawi au uonekane wewe mchawi. Ukitoboa leo hii, hata kama si hujasipata kiuchawi, watakwambia tu jamani, Freemason mchawi. Basi bora wajue tu, lakini ukweli unajua mimi sijaenda kutoka fasile kwa mganga wa kienyeji, lakini nimefuata principles za kiroho za namna ya mtu kufanikiwa, za namna ya mtu kukua na kuongezeka, ndizo ambazo nimezifuata na zipo kwenye Biblia, wala zipo sehemu nyingine. Kwa tumesoma hadi Qur'ani hapa, si ni Biblia nimekusomea, sinaelezea tu ukweli, lakini ule uwezo wa kuweza kufanya kutafuta na ukavibeba na ukavifanyia kazi. Cha tatu, sadaka. Hebu sema sadaka. Sasa sadaka hii ni sacrifice. Kwenye Biblia utaona ile Mwanzo 28 16 hadi 22. Mwanzo 28 16 hadi 22. Utamuona Yakobo alipotokewa na Mungu katika ndoto kwenye ule mji aliyokuwa amelala baada ya kumkimbia kaka yake. Maandiko yanasema alipoamka akasema, mahali hapa ni pazuri kama nini, bila shaka ni lango la kuingilia mbinguni. Akachukua lile jiwe ambalo alikuwa amelalia akalimiminia mafuta na akapaita pale mahala Betheli, lakini hapo mwanzo palikuwa panaitwa Luzu. Maandiko yanasema ndipo akatoa nadhiri, akaweka nadhiri kwa Bwana. Hebu sema nadhiri kwa Bwana. Akamwambia, kama Mungu utanipeleka salama na ukanirudisha salama kwenye mji huu, utakuwa Mungu wangu, na hakika yote utakayonibariki nitakutolea sehemu ya 10. Hiyo ni nadhiri. Tunaona sadaka hiyo ya nadhiri, na hakuna sadaka mbaya kama nadhiri. Hizi nyingine hizi za yaani unajua kuna zile sadaka zile za watoto wa shule. Mimi huwa nazitaga za watoto wa shule. Zile sadaka ambazo mtu amebeba tu shilingi 10 yake, shilingi 500 yake akatoa kacha. Hiyo haina kitu. Sadaka lazima ikuume. Eti umetoa tu kamia kako, umeweka 500 kako pale kacha. Chenchi imetoka kwenye daladala unaweka pale. Hiyo sio sadaka. Kama kuna sadaka hatari ni nadhiri. Angalia Hana, ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari kuanzia wa 10 na wa 11. Maandiko yanasema Hana akaenda hekaluni akaomba, akaweka nadhiri kwa Bwana, akamwambia Bwana Mungu wangu, ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa akutumikie, na wembe hautapita juu ya kichwa chake. Unafikiri Mungu hapo atakwepa? Kwanza Mungu hakwepi kwa sababu Mungu atafanya kitu ili akuumize moyo. Kwa sababu usifikiri labda atafanya vitu rahisi rahisi. Anafanya kitu ambacho kinakuuma. Unasema jamani, mtoto ni mzuri sana. Jamani, nimekaa jamani muda wote jamani, Mungu jamani, naomba unisamehe Mungu, unajua nilikuwa nimelopoka tu. Ndio maana kuna watu wanatoaga nadhiri hawazitimizi. Muulize mwenzako, ushakutoa nadhiri? Umeitimiza? Watu wanaingiaga mtini. Na ndio maana Mungu anasema usinene maneno ya upuuzi mbele za Mungu. Ni bora usiweke nadhiri, lakini hakuna kitu kibaya kama nadhiri. Angalia ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 11, ukisoma kuanzia mstari wa 30 nafikiri mstari wa 31. Waamuzi 11:29 mpaka 30. Kuna mtu mmoja anaitwa Nefta. Huyu Nefta alikuwa anakupigana na Waamori. Biblia inasema akaomba mbele za Mungu, Mungu, kama ukimtia Muamori kwenye mikono yangu na kuwekea nadhiri, cha kwanza kuja kunilaki wakati narudi nyumbani namtoa kwa sadaka. Akaenda, Mungu akasema nakupa hadi Yaani nitakufanyia vitu mwenyewe utapenda. Akaenda akawapiga Waamori, akawachakaza. Unajua baada ya kuwa umefanikiwa huwa unasahau. Anarudi nyumbani, yeye anafikiri ng'ombe ndio anakuja kumlaki au mbwa. Mwanae wa pekee, binti yake, hana mwingine, ni huyo huyo tu ndio anatokea. Anasema Mungu wangu. Angalia kwa sababu utaona na laani. Lakini anasema okay, kwa sababu nimemfungulia moyo Bwana kinywa changu, acha tu nifanye. Lakini anaumia ndani ya moyo. Sasa ni wangapi wao wanagairisha? Ndio maana sadaka ya nadhiri ni mbaya uliyokuona. Maana yake unapoitoa uwe tayari. Kile ulichosema uko tayari kukitimiza. Na ndio maana unaona ni sacrifice. Hakuna kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona haya mambo matatu haya, ili uweze kupata unachotaka, ili upate unachotaka, lazima uyazingatie sana haya. Na watu wengi tunafeli katika haya. Kwa nini tunashindwa kupata? Kwa sababu hatuko tayari. Yako mengi, lakini huu ndio foundation. Maana yake nini? Kuna vitu lazima badilisha mfumo wako kuanzia leo. Unapofunga, hata muda wako ulioutoa ni sacrifice. Kukaa hapa masaa mawili ni sacrifice. Unaponiona mimi hapa naongea hapa ni sacrifice. Kuna vitu vingi naathiri. Yaani usione tu naongea, ukasema basi jamaa anaongea tu. Kuna vitu naathiri, kuna vitu vinakufa. Yaani kwenye koo huku, yaani ukiweka kwa kipimo ukiangalia utashangaa koo limechakaa kabisa. Lakini sacrifice. Maana yake na mimi nikienda mbele za Mungu, Mungu, angalia sacrifice, nimetoa muda wangu, nimetoa sauti yangu, nimetoa kelele yangu. Napoongea hivi, napoongea damu inachemka kwenye mwili. Kwa hiyo mapigo ya moyo yanabadilika. Hata namna ya upumuaji unabadilika. Kwa nini? Kwa sababu natumia power. Yaani kuna energy inatumika kwenye mwili wangu, kuna energy. Hiyo ni sacrifice. Alafu unapotokea mtu mmoja tu unasema tu hana lolote. Hey, ndugu yangu, nikwambie jambo moja. Siku moja nafikiri ilikuwa 2010, ilikuwa 2015. Nilikuwa nahubiri sehemu fulani. Wakati nahubiri kulikuwa kuna vijana wahuni wanakaa chini hivi. Mimi nahubiri madhabahu, nahubiri, nahubiri, nahubiri. Sasa akatokea kijana mmoja, kila mmoja akatokea akaanza kudhihaki. Hamna kitu huyo, hamna kitu huyo, hamna kitu. Nafikiri atakuwa ameshazoea kufanya hivyo mara nyingi. Sasa kuna baadhi ya watu, namkumbuka bwana mmoja anaitwa Wina, akawa amemkamata yule. Sasa wakawa wameshindwa kufanya chochote. Sasa mimi wakati nimemaliza, sasa wamemshika kwa sababu alikuwa analeta maneno ya kijinga, wakawa wakamshika. Sasa mimi nimemaliza kuhubiri, nikashuka, nikatoka zangu nje kama kawaida tu. Yaani sina ile tu kwamba eti lazima nikae mahala ni mtumishi wa Bwana atulie mahali, hicho kitu hakipo. Nikatoka nje, mwenyewe nimekaa, nikamwambia Pastor Adriano, njoo hapo uone mtu ambaye alikuwa anakudhihaki. Sasa mimi nikamwambia jamani, mwachieni. Mwachie, mnamshikia wa nini mpaka mnani? Ila aliyekuwa anamdhihaki sio mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo mwachieni tu, mweke huru. Akaondoka pale akasema, si mnaona sasa? Anaondoka, mtakoma, mtakoma. Akaenda. Alivyoenda baada ya siku tatu akavunjika mguu mara tatu. Akaja, nitieni na mchungaji jamani. Sasa mimi sijawahi kuongea naye. Nasema sasa mimi waniite mimi na kitu gani cha kusema? Mimi sijasema, si niambie jamani kumwachia siku ile. Sema hapana, ni kabisa tu hata kule mchungaji maneno nilikuwa nimeongea kwa sababu nasikia ndani yangu yani kabisa hiki kilichonipata ni kwa sababu tu yale maneno niliyoongea, naomba nitie tu yule mchungaji angalau niombe msamaha. Nikamwambia mwambie na kamwombe Mungu msamaha. Hata mimi sijafanya kitu chochote. Mimi niwaambia tu mwachieni, kama yeye anachokiona ndicho sawa, sio mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya Mungu, kwani kazi yangu. Hata hapa mimi sifanyi kazi ya mtu, nafanya kazi ya Mungu, wala hata sio ya kwangu, wala sio ya familia yangu, wala hata silipi pa nini wanasemaje? Pa wadini, si pa nini? Pa day, si ndio? Mimi silipi pa day, yani mimi najitolea, yani nafanya kazi ya ufalme. Na nikitoka hapa nalala kama wanavyo watu wengine tu wa kawaida. Kwa hiyo najaribu kuonyesha kwamba kuna mtu anaweza akawa hajui Hajui kumbe anashindana na Mungu. Hasa wewe usipambane naye, mpisha akapiga ukuta. Na ndio maana mimi ukija kwangu mimi napisha na hepa tu hivi. Unaenda kumaliza basi ding. Unaona? Of course tutakuhurumia, lakini sasa ndio hivyo, hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima uwe makini. Maisha yamejaa nini? Kafara. Hebu sema maisha yamejaa kafara. Usicheze na mtu. Kuna watu unaona wako simple lakini wamejaa kafara kutosha. Ukipiga hivi ni chuma tupu. Na wewe anza kutengeneza maisha yako, asikuchezee mtu. Na inawezekana unapoijua sheria ya neno la Mungu na ukaanza kuiapply, mimi nakwambia hivi, haugusiki. Yaani watu watatafutana. Kwa nini? Kwa sababu wanakutana kitu ambacho hawajawahi kuwaza. Wanakuita mchawi. Kwa nini? Walikuja wako wanafikiri ni rahisi. Na shetani au wachawi wamezoea kuona, ndio maana umeogopa unalogwa. Badilisha formula. Anapokuja leo anakutana sio yule wa jana, amekutana mtu ambaye amejanjaruka, ana ufahamu. Ni ufahamu tu ndio ambao haupo, lakini Mungu unaye, ila ufahamu ndio hauna, maarifa hauna. Na ndio maana kama una maarifa unaangamia. Ndio maana watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatuwezi kutoa kafara za watoto. Hatuwezi. Hatuwezi kutoa kafara za watoto madhabahuni, hatuwezi kutoa kafara za wazazi wetu madhabahuni, hatuwezi kutoa kafara za waume zetu au wake zetu madhabahuni, hatuwezi kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kutoa. Hatuwezi kutoa. Ila tunazo fedha. Ila tunao muda. Ila tunazo nguvu, tunazo akili. Unaweza kuwa Mungu amekubariki akili ya ubunifu, itumie kwenye kazi ya Mungu. Lazima mtalipa hapo shilingi ngapi? Unaharibu. Itumie hiyo akili uliyopewa na Mungu. Mungu na sacrifice, hii ndio kafara yangu. Nimeamua kutoa kafara yangu ya akili hii, nimeamua kuichoma hapa. Nimeamua kutoa kafara yangu ya muda huu. Sina fedha mfukoni, lakini na muda naweza kutoa muda wangu. Na mambo mengine ya kufanya, lakini nimeamua kutoa muda wangu. Mungu, naomba unibariki katika hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna sisi watoto ambao tunaweza kuwatoa kwenye madhabahu, lakini watoto wetu sisi ni fedha, watoto wetu sisi ni muda. Ndiyo maana utamuona Ibrahim, Mungu alimbadilishia cha kutoa. Ina maana Mungu anabadilisha cha kutoa. Usiwaze wewe kama unavyowaza wanadamu wa kawaida, watu wa dunia hii. Oh, unajua kafara sasa nitatoa wapi? Nitatoa wapi kondoo mimi? Kondoo unamtoa wapi wewe? Unaamua kufanya kitu ambacho unacho, kwamba hiki kitu ambacho ninacho Mungu amenipa, naamua kutoa muda wangu na muimbie Bwana. Hata kama mwingine hawezi kuimba, lakini natoa muda wangu na muimbie Bwana. Hiyo ndio sacrifice yangu kwa Bwana. Leo nimetoa sacrifice, kesho natoa nyingine, kesho kuna natoa nyingine. Maana yake mwisho wa siku umejaa kafara. Na unapojaa kafara mtu akugushi, kwa sababu maisha ya watu yamejengwa juu ya sacrifice. Ushindi wa watu umejengwa juu ya sacrifice. Utajiri wa watu, mafanikio ya watu, biashara za watu zimejaa juu ya sacrifice. Kwa lazima utoe kafara, lazima ufanye vitu na uende mbele za Mungu unamwambia Mungu, hii ndio sacrifice yangu. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo ndiyo namna ya kupata unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niishie hapo. Hebu sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba unipe upeo mkubwa wa uelewa wa kiroho katika jina la Yesu. Maana umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mithali hii iwe mwisho kwenye kinywa chako kuhusu mimi. Sitaangamizwa tena kwa kukosa maarifa, lakini mimi nitaangamiza wale wanaotaka kuniangamiza kwa sababu nina maarifa. Na maarifa niliyo nayo sio maarifa walionayo wao. Wao wana maarifa ya kuzimu, mimi nina maarifa ya mbinguni. Kwa jina la Yesu. Wao wana sacrifice za kuzimu, mimi nina sacrifice za mbinguni, sawa sawa na sheria yako.
Kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba unipe kupenya, unipe kushinda na unipe kustawi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Inamisha kichwa chako niombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimezungumza na nafsi hizi yale ambayo umenituma kuzungumza nao. Ninaomba Roho Mtakatifu awasaidie kupanua uelewa wao, kila mmoja sawa sana uwezo wake wa kutunza vitu, wa kupokea vitu, wa kudigest vitu katika jina la Yesu. Kile kile kidogo ambacho amepokea katika utukufu wako ni kikubwa, kikuze na kiongeze, kwa maana hata atakapopata kingine hataanzia alikotoka, ataanzia pale alipoishia. Ninaomba Bwana, sikio lake ulipe kusikia yale yanayotakikana kusikia, macho yake umpe kuona yale yanayotakikana kuyaona, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba umvuvie akili ya mbinguni katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Umetukuka, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe. Amen. Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna
Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante. Umejaa neema, umejaa utukufu. Peke yako Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Asante kwa ajili ya ibada hii. Tunaamini Bwana ya kwamba umepokea ibada yetu, nasi tumepokea vya kwako, umesema nasi.